Si ndio?
Noma.
Kwa manake connection zako wewe za Mbefele zinakuja, una link vipi na wana? Kwa sababu mimi nishaona hizo malink ambayo unayo na kina NL
Yeah. Yeah.
Kina Swali pia, yeah.
Chopa, kina Solee, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Mna link vipi? Kwa sababu naona kabisa niliona jamaa wanakucheki wao. Yani sijui unaelewa.
For real.
Oa, send me that beat my brother. Unajua yani vitu fulani hivyo umenielewa lakini.
Noma, yeah.
Yeah.
Somebody like that.
Yeah, nawatumia, unajua sometimes mi nimejaribu kujitumia pia production sio kaa Bongo. Nilienda Dubai kwenye camp, nadhani tulikuwa na Tyler.
Sure.
Yeah.
Tyler ambaye ametoa Water Size, we used to have like a camp together. Tulikuwa tunafanya camp together. Tumefanya nyimbo karibia 20 mimi na Tyler.
Yeah.
Tuna nyimbo more than 20 song.
Na hazijatoka hadi sasa.
Hazijatoka bado. Unajua watu wawe tayari. Baada ya hapo nikakutana na William, akaniunganisha na watu wengine, na akawa ananiambia William, nakumbuka aliniambia ninavyokuona wewe unavyofanya kazi, the way unavyo spirit yako, unavyo create sound zako, unanikumbusha kipindi nafanya kazi na Travis, kipindi yupo kwa Kanye West.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa yeah, kwa akawa ananiambia kwa motivation the way, nadhani nishai post niko na William na nini, na watu waliona tunafanya
Sure.
Noma sana.
muziki. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo, hizo connections zikaanzia pale. Kwa hiyo yule alivyokuwa ananipost naye William na nini dogo, na mimi na post Insta story some beats, wasanii wanakuja wana engage, wanaangalia umepost nini, umefanya. Yeah, hivyo kwa check pia na nini, ikawa napata connection Swahili nani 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 wanakuja. Kwa hiyo inakuwa easy. Alafu pia watu wasio waoga kwa DM watu as long as you got good stuff. Yeah.
Kuna namna ambayo naiona sasa hivi kwenye game ya Afrika kwa ujumla. Inaonekana kama washikaji producers wakubwa kutoka nje, tukizungumzia kina Swizz Beatz, kina Dr.
Yeah.
Dre, nani, kina Busta, wasanii wakubwa pia wanajaribu kuangalia zaidi kwa Afrika hapa.
Yeah. For real.
Inaweza ikawa inatupa picha gani kwa muziki ambao tunafanya, kwa sababu inaonyesha sasa hivi ukicheka hata game ya mbele kama imestuck fulani hivi, haiko hot kama ambavyo ilikuwa nyuma, na kama wanarudi nyuma Afrika kupata hizo samples na vitu kama hivyo, na hiyo inatupa picha gani sisi?
Yeah. Mimi naona kwamba this is an opportunity kwa Watanzania, sio kwa Watanzania nikiongelea au kwa Waafrika kwa ujumla. Kwa sababu this is the time tunatakiwa kama ulivyokuja, kuna kipindi watu walikuwa wame concentrate kwenye reggae, kwenye nini. Sasa hizi watu wapo wame concentrate kwenye dunia inaiangalia sana Afrobeat. Kwa hiyo nadhani ni nafasi yetu kuitangaza Afrobeat na kuitumia vizuri kutengeneza ukubwa wetu duniani kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo tupige tu mawe. Na sasa hizi kama una kitu kikali, we mtu yoyote mtafute, anaweza akaingia kingi, mtu awe Beyonce awe nani.
Si ndio?
Bro, mimi napandia watu hadi Jay-Z hadi nani, nampandia tu DM.
Safi, safi.
Project yako na Queen Lily ilikuwaje? Rihanna, maana
Inakuja, lakini kwa sababu unajua yule bado hajaamua kuachia album na nini, kuachia muziki wake kama yeye. Kwa hiyo anafanya bado vitu anakusanya. Hatujui lini, lakini anytime soon watakapoanza kuachia project nadhani watu wataziona.
Hasa kakaangu kwa mfano kama hivyo, unaona unafanya unakuwepo kwenye album mfano ya Rihanna na vitu kama hizo.
By the way, nipo kwenye album ya YG.
Yeah.
YG, du.
Who do you love, YG?
Noma. Na ile ngoma ambayo wamefanya YG na Diamond umeproduce wewe pia?
Zipo nyingi, ipi? Zipo nyingi.
Kama almost kama kwenye album nzima au ziko
Zipo kama 4. Zipo 4.
Ziko nne.
nne.
YG wana nasibu na ngoma nne.
Yeah.
Si EP hiyo. Waachie tu EP fulani la bwana Diamond.
Wanakuja tu, watu wawe tayari, lakini kuna kwenye album pia ya YG nipo as a producer, nimefanya nyimbo ya YG.
Si ndio? Si ndio?
Shout out to Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo amefanya itokee hiyo. Yeah.
Au vipi?